Kipindi Bi Kadzo.
Haya sasa wewe niambie.
Mkalla alipokuwa peke yake alikuwa wanaume. Mkalla sema kweli.
Tumeanza na wanaume wote waliopiga simu wamesapoti ya kwamba hayo majukumu
Kabla tuanze, kina nani walikuwa wanapiga simu?
Watu bwana wamefanya.
Mpaka Mkalla alikuwa anawashuku.
watayafanya.
Unajua nini?
Mpaka nikasema wanawake wao waje, na mpaka sasa naomba wanawake waje hapa.
Lakini Mkalla,
Wacha tuite.
Naam.
lakini unajua hawa wanaume wengine wapata shida wewe.
Ya nini?
Hawa wanaume wapata shida. Mke akiingia ashatupa remote, ashasimama mlangoni.
Ah, wapi?
Ah bwana, alafu sisi wanawake bwana tunaila.
Ni kweli.
Mwanamke kama mumeo hafanyi kazi basi uko chamani asikizwe huyo mwanamke na huyo. Mume wangu nakwambia naliacha linlala huko.
Unaona?
Nifike hapo hajaosha vyombo subutu, ana wenzake. Hey, ashafura pembe. Bosha msikia wapi mwanamume akisema mke wangu sijui hivi na hivi?
Wapo wanasifia wake zao bwana.
Wapo wengi siku hizi.
Kusifu kwa uzuri, si kwa ubaya.
Wanasifia watu wake zao.
Ila ya mkeo bwana Mkalla.
Alafu pia kusifu mkeo mbele za watu hatari.
Hata mume pia kumsifu mbele za watu.
Na hata mimi nianze kusema mume wangu, nakwambia mume wangu ataanza kufanya asimame. Wafikiri hawa wata nini, si wataka kumwangalia kumzee.
Watamfuata. Watamfuata.
Niseme mke wangu mzuri mzuri kwa kuwa anamtangaza ili apate soko. Umeona pana hatari. Lakini mwanamke bomba kuna kitu cha nitatiza. Inasemekana mwanamke
Lakini mwanzo kabla hujasema Mkalla, tukubaliane kabisa. Unajua hapa Bi Kadzo yaniingilia mimi, yasema kwamba hawa ngoja.
Ai.
Yasema hawa watu wapiga simu wanisupport mimi. Hebu fafanua kidogo tulipoanza ilikuwaje?
ili wimbi lote 99% liko kwenye kusaidiana.
Kusaidiana Bi Kadzo.
Wanaume, kuna mmoja hapa anasema suruali za ndani anafua yeye.
Haya.
Subhana.
Watoto anawaosha yeye.
Oh.
Yes, amependa.
Kupika anapika yeye.
Bibi akiwa wapi?
Anasema mke wake atulie.
Watu walifutwa kazi wakati wa corona nakwambia.
Amepiga hapa hapa. Mpaka akasema anatamani bibi kama angekoko yupo, huyo bibi aseme ushuhuda.
Kama huwezi kulipa usile kitu cha mtu
Ushaona? Na si mmoja.
Huyo
Wamepiga hapa.
bwana.
amekaliwa.
Mpaka nikamwambia mwanamke bomba sina uhakika.
Hakuna kukaliwa.
Kukaliwa chapati.
Hamna.
Huko ni kukalia chapati.
Nipeleke
Huyo ni kukaliwa chapati.
Hakuna.
Asimba.
Wacha Unaoshaje chupi?
Asimba.
Unaoshaje chupi? Mwanaume huyo wako wapi?
Yawa.
Sasa mke wako akiwa mgonjwa huwezi kumuoshea wewe.
Kuna vitu. Bibi yangu akiwa mgonjwa.
Huwezi kumuoshea.
Ako mgonjwa uhali gani ya kuosha chupi? Chupi tu.
Huwezi kumuoshea wewe akiwa mgonjwa.
Chupi.
Una mapenzi wewe.
Nguo jeans nini naweza osha. Kuna vitu za kuosha. Na sasa akiwa mgonjwa mimi namuosha. Naweza mimi ndio nimuoshe hiyo yako kwa daktari. Hiyo yako ugonjwa hali ya maututi. Chupi hata mimi nikiwa na malaria ile ya juu zaidi, nitaosha chupi yangu. Kwani nitakufa?
Wewe wacha.
Asimba.
Asimba badilika
Kupika.
Asimba, ngoja nikwambie.
bwana. Si wanaume huo,
Ngoja
Hebu ngoja
badilika.
mwanzo nataka
kazi. Hebu msikize kazi.
Sasa afadhali siri za mke wako zije zionekane na mtu wa kando badala wewe umninio umstiri.
ngojea nataka tuelewane, manake ninakwambia kuna kazi na mipaka.
Kazi.
Sijakataa. Saa hii mimi mume wangu yuatetema na malaria, siwezi kubali afue, manake hata hayo maji baridi bado yanamuongezea ugonjwa. Hapo nakubali kabisa. Na mimi pengine nimezaa, unaona? Basi kama ndugu zangu wako mbali, hawajafika, hawezi kuniacha na nguo chafu. Lazima ataingia japo kwa nini, hata kama ataziweka Dettol, hata kama ataziweka Jiki, lakini aondoe lile nini jiki.
Sijakataa. Sijakataa.
Lakini si ati kwamba ile nakupea chupi zangu nikiwa hivi na afya zangu na uzima wangu ni kama nimekudharau Asimba. Sijui kama tunaelewana.
Ukiwa hivi
Lakini kwa magonjwa utanielewa na nitakuelewa. Alafu basi kuna ile tabia za sisi katika ndoa, manake mimi husema siku zote ndoa zina kanuni na sheria zake. Kuna wale wengine wamezoeshana kufuliana chupi hata wakiwa wazima.
Kabisa.
Unaelewa? Yeye amezoea kabisa. Hata mumewe amezoea kuwa akioga hafui chupi, amezoea. Na kuna yule mume mwingine mwenye anasema nguo yangu sitaki ionekane, nitafua mwenyewe. Hawa wote ni wanaume.
Yupi sasa? Mke mume?
Wote ni wanaume.
Wacha nikuulize tu. Huyu mke wangu ni mgonjwa wa kiwango gani? Kuna ugonjwa ya nyumbani ya kumeza tu dawa, kuna ugonjwa hii acha aende upimwe, kuna ugonjwa ya kwenda hospitali na kurudi, na kuna ugonjwa ya kulazwa.
Hata mwenye amezaa leo babu ni mgonjwa.
Ni mgonjwa aje naoshwa? Si ukizaa tu unaweza oga.
Mwili ni mbichi babu, usijifanye hodari we mwana wa kiume.
Ndio nasema mimi bibi yangu amewahi zaa, sijawahi muosha. Sasa mimi siongei tu. Nimekuuliza tu mtu amezaa.
Sasa waona sifa hiyo ukisema hivyo.
Mtu amezaa, sikiza, sikiza.
Sasa ngoja nikwambie,
Mtu amezaa.
Tukatoka hospitali anatembea, anapumua, tunapiga story. Mimi nikakuja nikachemsha, wanachemshanga ile mkia ya ng'ombe. Nikachemsha mkia ya ng'ombe ikatoa soup vizuri.
Akanywa akapoa.
Namuona tu. Ikafika wakati wa kuoga. Akaoga. Alafu anawacha chupi yake.
Kwa hivyo
Ati sasa nimezaa nioshe chupi hakuna.
kwa hivyo Asimba.
Babu yangu aliniambia vitu za mpaka iko.
Asimba. Asimba sasa ndo nakwambia vile ulimuona tu amepurura supu ya mlima.
Hiyo mambo ya chupi toa.
Sijui ni
Alafu
Unajua
mlima ama ni mkia.
Mkia.
labda acha tumuulize Simba hivi.
Aka
Labda katika malezi yako, labda wazee wenu ni mila, ni desturi, ni ushauri mlipewa, fanya kila kitu lakini chupi usiguse.
Sikiza.
Hajapata huyu, atakuja pata mwanamke amfanyie vitu mpaka ajue.
Hakuna siku mimi labda mke wangu ako ward.
Yawa.
Mimi nitamuosha, nimtole, haezi toa, nitamtolea.
Utaosha chupi.
Lakini kama yeye ni mgonjwa na anaweza toa hiyo chupi, sitaosha. Pole baby girl, unasikia? Kama utakuwa mgonjwa ya na usijifanye my friend. Wengine wanasikia hapo wanatuwekea mtego, aanze kusema oh, mimi ni mgonjwa, ulisema unaweza osha chupi. Sitaosha hiyo, tumalizane.
We.
Hata kupika, hata wakati tumepata mtoto.
Wewe unajua hata mwenye malaria anaweza enda ashike maji hivi na achane nao hata aoga kwa kutetema.
Kabisa.
Ile hiyo ni hiyo
Asikia kambi ya mdunga dunga ile maji.
Aya, acha.
chupi zako uweke tu kwa kona kwa basin na uweke Dettol na uache hapa, harufu ya haiwezi
Arudi. Na hicho kiharufu.
Angalia Simba, kuna mjomba wangu hapa anaitwa Titus Mtsumi.
toa.
Hey.
Titus Mtsumi anasema jomba, kupika huleta karaha fulani katika mapenzi.
Kupika.
Kuna kautamu fulani. Hawajui hao wanaume wanaopinga.
Asante.
Sikiza.
Aitwa nani usema?
Anaitwa Titus Mtsumi.
Bwana Mtumi, hongera, ungekuwa karibu yani hata sijui
Nzovu.
Yeye amesema
ingekufanyia.
Muulize anakunywa soda gani huyo?
nini kupika?
Kupika na mambo mengine mengi, na mengine mengi.
Amesema kupika bwana. Unajua kazi za wanawake bwana ni nyingi.
Na mengine mengi.
Hata kunyoa nyusi ni kazi.
Eh?
Shikamoo.
Mara saba. Wacha nikwambie. Mwanaume kuna vitu za kuzoea. Usifanye, umesikiza tu hapa wakati nilikuwa na kazi, na ningependa kutumia hiyo kama example. Wakati nilikuwa na kazi, tulikuwa na mwenye anatusaidia kazi nyumbani. Mama hakuwa na kazi, lakini mimi niliweza kulipa huyo mfanyikazi.
Mfanyikazi, eh.
Wakati nimepoteza kazi, yeye akapata kazi, anakuja na idea ya ufala ati sasa tutoe huyu. Sasa yeye hawezi chukua hiyo majukumu. Wakati umeoa mtu, kwanza kama mwanaume, boss, kuna vitu zingine jifanye tu haujui. Haujui kupika mpaka kuwa mgonjwa. Haujui hizi mambo za kusafisha, hauwezi kaa kwa nyumba chafu.
Kusafisha nyumba.
Sasa utaishi katika maisha ya kujifanya mpaka lini?
Mimi sinajua tu.
Maisha we only live once bwana.
Ya kupingana.
Unaelewa? Ngoja, unaishi maisha ya kufake mpaka lini? Ngoja Simba, unaweza kufanya lakini unajifanya huwezi kufanya.
Wanawake. Wanawake hamtatumaliza.
Ya kazi gani?
Wanaume kama mnanisikia tafadhali.
Utajimaliza mwenyewe na stress zako, lakini ukimfanyia akifurahi na wewe utafurahi.
Kuna anasema wanaume, na kuna Tomkin Baraza asema mimi husaidia sana mwanzo hizo kazi za jikoni.
Ndio manake.
Nisa huyu anatoka kwa umesema ni nani?
Tomkin Baraza.
Usianze kutaja watu kwa kule wanakotaka. Ni personality ya mtu mwenyewe. Ni personality ya mtu mwenyewe. Wewe wajua, ngoja nisiseme maneno mengine ukasema mwanzo nyinyi kabila yenu mkitoka mkenda Mombasa mwafanya vituko vituko, mwafanyishwa vituko kwa yale ambayo mmefanyiwa.
Tunakaliwa chapati. Huku
Wakaliwa
Hamkukaliwa
tunakaliwa chapati
chapati.
chapati, mapenzi tu.
Wajaluo.
Anyway, msikilizaji.
Huku watu wame.